Niliyemtuma ni mchawi na ni muongo. Fa inna hadha litihami, tuhuma kama hizi mtu kumtuhumu mwingine, la yaquluhu illa fa hadha litihami, kutuhumu kama huku, la yaquluhu illa almutaghawwaluna fil kufri wal fusuq, hawawezi kuleta tuhuma kama hizi isipokuwa watu waliopindukia mipaka katika ukafiri na uasi. Wanachoshangaa makafiri kwa Muhammad, wanasema ajala al-alihata ilahan wahida, hivi Muhammad anajalia miungu yetu yote zaidi ya 300 iwe haina maana, Mungu awe mmoja tu basi. Inna hadha la shay'un ujab, hakika hili ni jambo lililopita kiwango cha kustaajabisha. Ujabun ni mubalagha, yani hiyo uielewe kwa mkazo, kwa maana nyingi ya mkazo, kwamba hili jambo ni la ajabu kupita maelezo. Miungu yote iwe tuikatae, haina maana, tuamini na tuabudu Mungu mmoja. Jambo hili ni la ajabu kupitiliza. Yaani maana yake, azama anna rabba almabuda wahidun la ilaha illa hu, Muhammad anadai kwamba Mola wa kuabudiwa awe mmoja tu, asiwepo Mola mwingine wa kuabudiwa ila yeye. Inna hadha la shay'un ujab, hakika hili ni jambo la ajabu kupitiliza. Inna hadha alladhi yaquluhu Muhammadun, hili analoliongelea Muhammad, inna alilaha wahidun, la kwamba Mola anastahiki kuabudiwa na sisi ni mmoja tu. Shay'un balighun fil ajabi, ni jambo lililokuwa la kiwango cha juu cha ajabu. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, ankara almushrikuna dhalika, washirikina wamelikataa suala la utume wa Muhammad na wamekataa suala la anayestahiki kuabudiwa na viumbe kuwa ni mmoja tu, wamekataa. Qabahahumullahu, Allah wakebehi makafiri hao. Wataajabu min tarki shirki billahi, na halafu wakaona ni jambo la ajabu wao kuacha kumshirikisha Allah, waachane na miungu wao wamwabudu Allah mmoja. Ili jambo wakalifanya ni jambo la ajabu, ni kituko cha mwaka. Fa innahum kanu qad talaqaw an abaihim ibadata al-awthan, Makureishi Maka wamelipokea suala la dini ya kuabudia masanamu kwa mababu na mababu huko nyuma. Washarabathu qulubuhum, na nyoyo zao zimelinywa suala hili, yani wameona haki yote ndo iko pale, dini sahihi ndo ile dini yao. Sasa hawakutaka kubadilishiwa dini. Kumwambia muabudu Mungu mmoja ni kama kwamba yeye unamkufurisha. Wao kule kuamini Mungu mmoja walikuwa wanahesabu ndo kufuru. Kwa hiyo waligoma, hawakukubaliana na suala hilo. Falamma daahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alipowalingania Mtume sallallahu alayhi wasallam ila khal'i al-awthana, waachane na ibada ya masanamu, wa ifradi lilahi bilwahdaniya, na wampwekeshe kwa ibada Mola mmoja tu peke yake. A'zamu dhalika, jambo hili waliliona ni kubwa mno. Wataajabu, na wakataajabu, waqalu, na wakasema kwa maneno na vitendo, ajala al-alihata ilahan wahida, Muhammad anajalia waungu wetu wote wawe hawana maana, Mungu awe mmoja tu. Inna hadha la shay'un ujab, hili ni jambo la kustaajabisha sana. Inna hadha la shay'un ujab, hili ni jambo la kustaajabisha sana. Muda si rafiki, na naamini wengine wanaenda masafa ya mbali. Mwezi wa Ramadhani kuna mambo wanataka wakatayarishe. Naona bora tuweke hapa kwa leo. Kesho tutakuja kuondokea na aya hiyo hiyo insha Allah taala, na tutaendelea na mbele zilizobaki.
Ila kwa faida narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno ili tuhifadhi hapa tulipopapata leo, hasa kwa wale wengine waliokuja baadaye. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sad, hiyo ni harfu almuqatta'a. Wal Qur'ani dhikri, kuanzia wal Qur'ani, hicho ni kiapo Allah anaiapia Qur'ani yenye cheo. Jawabu ya kiapo kimaandishi tumeambiwa haipo, lakini anaapa Allah kuthibitisha ukweli wa Qur'ani na ukweli wa mtume aliyepewa Qur'ani. Qur'ani ni haki na Muhammad ni mtume kweli. Mkimkubali katumwa, mkimkataa katumwa kweli. Bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaqin, lakini hawa wanaokufuru wana tabia ya kutaka ujuu, madaraka, wawe ndo wawe na izza. Wa shiqaqin, na huwa wanapenda ku create difference. Kama umekuja na hicho, sisi tuna mbadala wake, watengeneze tu tofauti. Yaani kama wewe una akili na sisi tuna akili kama wewe, washindani sana. Hicho ndo wanachokifanya makafiri. Kama ahlakna min qablihim, tumeshaangamiza wangapi kabla yao, min qarnin, katika umma tofauti za zama tofauti, na kila tuliowaangamiza, fanadau, wakati maangamizi yalipowafikia waliomba msamaha, waliomba muda wa ziada, walitaka waondoshewe. Fanadau, waliomba. Wala tahina manas, kuomba kwao kutasaidia nini wakati wa kuomba siwo, hawawezi kuokoka. Waajibu an jaahum mundhirun minhum, na hawa makafiri wameona ni ajabu kuletewa binadamu kama wao awaonye mtume binadamu mwenzao, wameona hili jambo la ajabu. Waqala alkafirun, na makafiri wakasema, hadha sahirun kadhabu, huyu ni mchawi muongo. Mchawi kwa yale ya miujiza anayoyaleta, na ni muongo kwa kudai cheo ambacho hastahiki. Anadai katumwa na Mungu, Mungu akamtume yeye kama nani? Maana watakuwa wanamjua huyu mjukuu wa Abdul Muttalib, tena mtu wenyewe yatima, hana mbele hana nyuma, atapataje heshima hiyo achaguliwe na Mungu? Muongo huyu. Sahirun, mchawi, kadhabun, muongo. Ajala alalihata ilahan wahida, anajalia miungu yetu yote haina kazi, Mungu awe ni mmoja tu. Inna hadha la shay'un ujab, hakika hili ni jambo la kustaajabisha sana. Tunaweka hapo kwenye aya ya 5, tutakuja kuendelea kutoka hapo na zinazofuata baadaye kesho insha Allah, Allah akituweka hai na tukawa wazima. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Ndugu zangu, ngoja nije huko. Hapo. Naam. Alhamdulillah. Kama kutakuwa kuna maswali kama matatu bana leo, ndio darsa limefunguliwa. Kwa hiyo kama kuna maswali matatu hivi inshallah tunayakaribisha kama matatu hivi, alafu kesho inshallah tutakuwepo wakati mwingine. Naam. Ambaye kafahamu au hakuelewa kipengele. Naam. Nyanyua sauti ile mic nyingine kwa.
Naam.
Hapa usogee. Sogea tu hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, Allah mhifadhi, umezungumzia swala la Firauni kwamba Allahu alipomfisha pale alisema kwamba atakuwa ni hoja kwa umma zitakazo kuja mbele yake. Sasa kuna hitilafu mbalimbali na huwa nazisikia kwamba je, huu Firauni wa sasa hivi ni yeye tokea enzi zile au ilikuwa ni hoja kwa zama zile zile au ni mpaka leo kwamba anaendelea kuwa ni hoja na alama ambayo Allah alizungumzia? Hilo ndio swali langu, Sheikh.
Muulizaji anauliza habari ya Firauni. Firauni alizama maji kwenye mto Nile na mwili wake haukuonekana siku aliyozama, ulikaa kwenye maji kwa kipindi kirefu. Wengine waliozama naye, ada ya maumbile ilichukua nafasi yake. Samaki walikula, wakaoza oza, wakapotea. Decaying process imefanyika, wako kwenye ulimwengu wa barzakh. Na yeye yuko kwenye ulimwengu wa barzakh, lakini tunaambiwa yeye baharini Allah alimuhifadhi. Aliotaota yale magamba yale makombe makombe juu kwenye mwili wake, na wazamiaji baada ya muda wakaja wakakuta kile kitu cha ajabu, wakajaribu kukisafisha kwa njia za kawaida, wakagundua kuna kitabu kimekuja hapa kinasema Firauni ataokolewa